Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake.
Iran wametia saini na wanasema kuwa hatutomruhusu Grossi kutia mguu wake kwenye hii ardhi mpaka pale Baraza la Usalama litapoidhinisha kuwa hapa hakaribishwi. Halafu kuna gazeti moja la Irani la kama Kayhan. Gazeti la Kayhan hili ni gazeti la kihafidhina kweli kweli. Hili ni lile la mrengo wa kulia kabisa la Iran. Yani haya ni wale wanasema lingekuwa gazeti la kwetu hapa tungesema kuwa gazeti la Al-Watan, yani unaweza kusema Mwananchi au Mzalendo. Gazeti linaweza kuwa Mzalendo, yani kuwa ni gazeti la nchi hasa hasa. Kayhan liliandika taarifa jana au juzi, liliandika kuwa Grossi ni muhaini na anapaswa auawe. Liliandika gazeti la Irani, yani kwa sheria ya Irani alipaswa auawe Grossi kwa sababu linataja kuwa yeye alikuwa ni muhaini kwa sababu linaamini kuwa lilisema kuwa ni jasusi wa Mossad. Unajua ile hukumu ambayo wanapewa majasusi wa Mossad ndani ya Iran, wale wanaokamatwa wote wanauawa. Kwa hiyo ile gazeti liliandika likasema kuwa Rafael Grossi ni jasusi kama majasusi wengine wanaokuja kuchukua taarifa na kuzipeleka upande wa pili. Sasa kumekuwa na lazima, yani Grossi anataka shirika lake twende tukakague, twende mkakague nini? Yani muangalie wapi vilivyofichwa au wapi walipoenda kuhifadhi ili mrudi tena, au uende upeleke taarifa kuwa hamjamaliza. So Irani wameiondoa IAEA kuwa bwana IAEA hawezi kufanya kitu kimoja. Kitu kimoja ambacho Irani anacheza nacho kwenye hii ni kuwa anacheza na ngoma katikati ya midundo. Yani ni wakati sahihi wa kwenda na midundo, kwa sababu kitu kigumu kabisa hivi sasa na kwa Marekani na Israeli ni kurejea kwenye vita katika kipindi hiki. Yani katika kipindi hiki sio rahisi wao kurejea kwenye vita, licha ya kuwa wanajipanga hapo mbeleni waje watimize. Sasa katikati ya wao wapo wanafahamu kabisa kuwa kurudi kwenye vita kwa Irani sasa hivi au kurudi kwenye vita na Irani tutajiumiza sana, kwa sababu wao ndio walioomba usitishaji wa vita. Ukae ukijua kuwa Irani hakusitisha vita, ila wao ndio walisitisha vita, maana yake kuwa maji yalikuwa shingoni. Sasa kurejea kwenye vita hali ya kuwa bado viwanja vyao vinavuja sana na hali ni ngumu zaidi, kwa sababu kitu kimoja ambacho wanakiona ni kigumu zaidi, wale hawajali kuhusu vifo vyao, wanaona kawaida. Watu 900 sijui watu 100 ngapi wamekufa, wao wanaona ni kawaida kufa. Lakini wewe usiyependa kufa na kudhurika, na wewe ambaye umeficha taarifa zote, hutaki hata vyombo ambavyo viko upande wako katika nchi zinazokutetea vifike kwenye ardhi yako kuonyesha kile kilichotokea, unaficha taarifa na unaficha, lakini bado mficha maradhi nini kinamuumbua? Atajua nini kitamuumbua, mauti atakuumbua. Ndio hicho kinachotokea kuwa mficha maradhi mauti humuumbua. Ndio kilichotokea kwenye ardhi ya Israeli, kuwa walikuwa wanaficha, lakini bado watu wanasema no, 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 haiwezekani. So Irani anaenda na midundo, yani kuwa hivi sasa hawa hawawezi kunifanya lolote, hawawezi kurejea kwenye vita katika kipindi hiki, kwa sababu madhara watayonipa na wao watayapata kweli kweli. Na kwa sababu Irani wamekanyaga moto, yani kuwa hawajali lolote, wameshikilia kabisa kuwa moto moto, yani kuwa ukikanyaga na sisi tunaweka. Kwa hiyo Irani anacheza midundo kwa sababu yani hakuna njia nyingine. Sasa Grossi alikuwa anawaambia, na nimemsikia tena mara nyingine anasema, na hii taarifa aliyozungumza Grossi ni sawa na taarifa aliyozungumza Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya nje wa Iran. Anasema kuwa Abbas Araghchi alisema kuwa alikuwa anazungumza na CBS News nadhani, akasema kuwa vinu vyetu vimeharibiwa sana. Alienda kwenye mdundo ule wa Marekani wanaoimba wa Trump. Yani unajua ni kama mtu anakukejeli. Yani unajua unaigiza, unasema kuwa bora nisingizie. Yani wewe taarifa umeitunga, yani ya kulazimisha, kama vile Trump kuwa tumeharibu kila kitu, wakati unajua kabisa kuwa sijaharibu. Halafu yule unayemwambia ameharibu naye anakuambia ni kweli kabisa vimeharibika kila kitu. Yani unamtazama usoni huku unajua kabisa huyu ananienjoy. Kwa hiyo ni kuwa Araghchi ameenda kwenye midundo ambayo Israel wanaidunda. Lakini wakati huo anaongea na CBS akasema kuwa haiwezekani, haitokuja kutokea kuwa Eti ukaua utaalamu, ukaua na science kwa shambulizi. Yani unaelewa kuwa yani uue utaalamu, uue science kwa kutumia makombora. Yani hii kauli ni ile ambayo iko ndani ya Gaza kuwa unasema kuwa unasema kuwa hau, yani kuwa wanasema tunataka tuifute Hamas. Sasa watu wanakuuliza unafutaje ideology? Yani ideology ni wazo. Wazo vipi utaliua? Yani unawezaje kuua kitu ambacho hakionekani? Yani kitu ambacho kinaishi ndani ya mtu unawezaje kukiua? Kwa sababu ukiwatazama Hamas, nenda kawaangalie PLO. Sasa tofauti nini? Ni majina tu, wale ni PLO au ni Hamas. Kwa hiyo kumbe wakati Israeli anapambana kwa nguvu zote kuhakikisha kuwa anaiua kitu kinaitwa PLO, alikuwa hajui kumbe anajisumbua, kwa sababu yeye aliua jina PLO, hakuua dhamira, kusudi linaloishi kwenye vifua vyao, kusudi. Sasa kusudi linaloishi ndio hilo kusudi ambalo linaitwa kusudi, ideology. Utaliuaje kwa kupiga mabomu wakati watu wanaishi nalo kwenye vifua? Yani unawezaje kuua imani na itikadi ya watu kwa kutumia silaha? Kwa sababu itikadi sio nyumba, itikadi sio gari utapiga bomu ilipuke. Itikadi ni kitu ambacho watu wamelishwa, kinaishi ndani ya vifua vyao. Kwa hiyo ndio hicho ambacho wa Irani wanakusudia kuambia Marekani kuwa hamuwezi kuua kwa sababu sisi tuna wanasayansi wa kutosha, tuna wataalamu wa kutosha, na hili swala ni haki yetu na litaendelea kuwepo. Hicho ndio wanachokizungumza Iran kuwa ndio iko hivyo. Sasa anatishiwa kuwekewa vikwazo na nchi ambazo zinafahamu kabisa kuwa anawekewa vikwazo kwa lipi, kwa mkataba ambao tayari wao walikwisha kuvunja. Sasa Hamas wamesema wanapitia, maanake wameshapelekewa ile proposal ya usitishaji wa vita, wanasema tunaipitia, lakini katika hilo kupitia wamesisitiza pale pale wanaposema kuwa usitishaji wowote wa mapigano kati yetu utakuwa ni ule wa kumaliza vita. Yani ni ule wa kumaliza vita. Yani Israeli wamefunika lile kapu kama nilivyowaambia mchana, wamefunika lile kapu hafu wamelipeleka zima zima tu kuwa usitishaji wa siku 60 huu hapa mezani, lakini vilivyomo kwenye usitishaji bado havieleweki. Lakini katika hili bado kuna mashaka makubwa, kwa sababu mpaka muda huu hakuna maoni yoyote yaliyotolewa na Bezalel Smotrich na Itamar Ben-Gvir. Itamar Ben-Gvir hajatoa tamko lolote wala Bezalel, ambao wao ni wale mawaziri wanaopinga usitishaji. Sasa usitishaji wa miezi miwili hawaukubali wao, na mara zote wamemwambia Netanyahu usitishaji wowote utapelekea kuanguka kwa serikali yako, kwa sababu tutaiangusha serikali yako. Sasa bado wanaendelea kutegana, au wanamtega Netanyahu au Netanyahu anawatega wao, kwa sababu anajua hamwezi kufanya lolote. Hatujui nini hicho kinachokuja kutokea, lakini yote kwa yote kuwa Hamas wanapitia proposal iliyopelekwa ambayo imekuwa ni rasmi hivi sasa, waje watoe majibu yao. Sioni tofauti ya proposal hii na ile ambayo ilipita, ni kitu kile kile kinarudishwa, kinakwenda, na wanajua kabisa kuwa hili ni lile lile ambalo lilikataliwa, kwa sababu hawa watakataa, maanake kuwa hakuna nia thabiti. Lakini niliwaambia wakati ule kuwa kwa namba iliyopo ndani ya Gaza bado Hamas anatajwa kama kuna watu karibu 50, 20 walio hai na wengine ambao wamekufa. Lakini kwenye hii proposal ya siku 60 inaonyesha kama kutatoka na watu kama 20 kama hivi na kitu, yani karibu nusu ya watu wanaweza kutoka. Nikasema kuwa Hamas wanaweza kukubaliana na hii proposal kwa sababu ya kutuliza ile hali, ya kuweka pumziko la kiasi fulani, kuweka nafuu kwa watu wa ndani wa Gaza, wakati huo wakijifikiria kuwa tumebakiza karata ya mwisho, last card tunayo mkononi, kuwa tutaiachia kwa njia gani? Je, itakuwa ya usitishaji kamili au wataendelea na hili hili alionalo? Uamuzi ni wa kwao. Kuna wakati unatazama, unaangalia kuwa nilichokipata kipi, nimefaidika kipi, au niendelee nikandamize moto niliposhika ili mambo yaendelee mengine.
Je, Hitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.